Akatoka. Kamata nguo. Bosi anaingia anamwambia, wewe ulioniletea yule mtu si mwema. Umeona yeye? Alikuwa anataka kunifanya kitu kibaya. Kamata, tupa gerezani. Tafsiri ya ndoto asema, basi nitakuletea mtu yupo gerezani huyu. Mtoweni. Yusufu akatolewa. Baada ya kutoa ndoto ile, mfalme akasema, yani nilikuwa nakitaka kitu kama hiki. Hawa watu wenye hekima ndio unaowataka hawa. Unajua, sikiliza, kuna washirika wameajiriwa mahali fulani, lakini sikendo zake utakuta wakati mwingine anaiba gilasi, anaiba taulo mahoteli yao, anaiba kijiko anapeleka nyumbani, ambavyo viko ndani ya uwezo wake. Lakini ukiendelea mbele kule unaona ya kwamba Yusufu anatolewa shimoni, anawekwa kwenye utawala wa juu, yani kwenye utawala wa rais. Na ndio maana nataka nikwambie, ukikaa vizuri na Mungu lazima atakuinua. Ukikaa vizuri na Mungu lazima akubariki. Unajua, sikilizeni, haya mambo tunayofanya ni kama maigizo fulani, lakini sio maigizo, ni live. Jamani, njoo tuombe tubarikiwe na uende hujabarikiwa. Mimi nakuhubiria kwanza ubarikiwe hapa. Mimi sina roho mbaya ya korosho kwamba nikuhubiri alafu uendelee kuwa masikini. Never. Utanifuatilia vizuri katika maisha yangu mimi, natamani kesho uwe na benzi pale. Nina paki hapo benzi. Mnatoka na mke wako, mnaingia kanisani hapa, mnaenjoy, mkimaliza ibada nyumbani. Unaweka kiyoyozi ndani ya gari. Na wakati huo una dereva, sio tena unasumbuka mwenyewe. Wewe una maua wako huko nyuma, mmekaa mmeshwarika, kiyoyozi kinawapiga huko. Hicho ninachotamani. Hata nikifika kwa watu nasema mshirika wangu yule bwana, mshirika wangu yule. Lakini kuna mshirika mwingine haogi, hapigi mswaki, unamtambulishaje kwa watu?
I see.
Ajabu. Lakini yani unataka muujiza, hutaki mtu mtenda miujiza. Huo muujiza utaupataje? Unataka muujiza lakini mtenda miujiza mwenyewe hutaki. Nenda kanisani. Nenda kanisani. Utafika saa ngapi? Najua jana nilifanya kazi kweli, nimechoka. Wewe hutaki mabadiliko. Haiwezekani. Maombi yana kawaida ya kubadilisha. Maombi lazima kwanza wewe yakubadilishe. Nyumbani ubadilike, kwa jamii ubadilike, na kanisani tujue umebadilika. Lakini kwenye mijadala ya umbea wewe ndo namba moja. Kwenye majanga ya kusutwa wewe ndo namba moja. Kwenye habari ya wizi namba moja mlokole. Mlokole yupi huyo wa hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifumba macho umeshaanza kunena. Kuta mtu yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka fulani nilikuwa naenda mwambao mwa Burundi kule. Na kule hakuna usafiri wowote zaidi ya usafiri wa majini. Hakuna baiskeli, hakuna pikipiki, hakuna gari. Hata ndege hakuna, inatua wapi? Kabla ya boti. Sasa nimekaa mule kwenye boti, nikakaa na mtu mmoja hivi. Sasa mimi simjui Na yeye hanijui. Nasikia anaanza kunisalimia, Bwana Yesu asifiwe. Nageuka. Nami amina. Akaniuliza. Sasa moyoni nikaanza yaani mimi mwenyewe nikaanza kujihoji maswali. Hivi mimi huyu amejuaje kama nimeokoka? Kuna kitu kinaitwa connection kati ya Mungu na Mungu. Lakini maombi ni kuwemo na line. Network wanaita. Sasa wewe usipokuwa na network na Mungu, wewe unaongea na nani? Usiyekuja Jumatano kwenye mafundisho unaongea na nani? Usiyefunga na kuomba mwaka hadi mwaka, lakini uko kanisani unaongea na nani? Maisha yako ya kiroho unayaendeshaje? Biblia inasema asiyekuwa na roho wa Mungu huyo sio wake. Ya kutusaba. Hebu soma Danieli sura ya 6 25 mpaka 28. Soma hapo. Yule mtu. Maombi lazima yakufundishe kushuhudia. Maombi. Unajua, sikiliza, Mungu ametuambia yote yanawezekana kwake aaminie, si ndio eh? Na sasa kama yote yanawezekana, lazima uelewe ya kwamba unaposoma neno la Mungu lazima likutume kufanya kitu. Maombi lazima yakutume kufanya jambo. Maombi lazima yakupeleke shambani. Maombi lazima yakupeleke kwenye utoaji. Maombi lazima yakupeleke kwenye yani kila jambo lazima maombi, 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 maombi. Soma habari za Yesu. Yesu anatuelekeza. Yaani Yesu, kwani kulikuwa na haja gani ya kuomba? Mwana wa Mungu ana haja gani ya kuomba? Si ilikuwa anazungumza vitu vinatokea. Anasema hiki kinatokea. Lakini ametupa neema. Alikamatwa akatupwa kwenye tundu la simba. Simba kila wakimwona wanamwogopa. Lakini hebu tujiulize, kama ni wewe umetupwa kwenye jela ile ya simba, hivi unapata picha gani? Danieli anawaogopa simba na simba wanamwogopa nani? Na wale simba hawajala siku nyingi. Simba wanajihoji, tunamrukiaje? Na Danieli anajihoji, watanirukia saa ngapi? Lakini mfalme asubuhi anakuja anakuta Danieli yuko mzima, hajaguswa, kwa sababu amesimama na Bwana kwa ajili ya taifa. Watu wamemsagia meno, wamemnenea mabaya, wamemfanyia vibaya. Sikiliza nikwambie, ukasimame na Bwana mahali popote, hata kama ni jela, simama na Bwana, maana umepelekwa pale kwa ajili ya mamlaka ya kimungu na uweza wa kimungu. Sikiliza, yule mfalme akatangaza akasema ya kwamba Mungu anayepaswa kuabudiwa ni Mungu wa Danieli. Si unatoka. Ndio maana sasa tunapokuja kwenye habari za mambo ya maisha, sasa hivi watu wamepiga kelele kwa habari ya suruali mbaya, habari ya nguo mbaya, ndio kwanza yanazidi. Mwenyewe wewe kavae unavyoweza, lakini utajikuta huko vipi? Vibaya. Mimi mwenyewe nilikuwa mbaya. Wanavaa suruali michikoma, naenda kanisani, najidai na mimi nina nguo ya heshima, kumbe michikoma. Kila nikijitazama naona ukiangalia vijana walivyovalia, walivyoukabia, nasema kumbe hapa nimechemuka. Mwenyewe nikaanza kubadilika. Badilika kwenye maombi. Jamani, amina. Juzi kulikuwa na mkesha pale Mwera. Wameenda vijana 11. 11. Umepeleka vijana 11. Wengine wanachapa usingizi. Kuna shida gani?
Hizi wanatengeneza magodoro yanafika kama hivi. Unalisomba unaweka ndani. Unasema ponda raha kifo chaja. Yuko kwenye simu humo, siku nyingine nitakueleza, lakini nataka kukupekulia. Sema mimi sihitaji ubunge. Alikuwa na pesa chafu. Na kama wewe una Google, unaweza ukagoogle nyumbanitu. Nyumbanitu kitu, nyumbanitu kitu kama hicho. Wale Wahehe wanisaidie. Nyumbanitu, nyumba kitu. Sasa yule mtu alikuwa ni tajiri sana na amejenga kaburi yake mita 60 chini. Ametengeneza mji kule chini kule, akaweka na makaburi manne, la kwake na wake zake watatu. Kwa hiyo geti la kwanza, ukifungua geti la kwanza ni kaburi yake. Geti la pili mke mkubwa. Geti la pili mke wa tatu. Geti la nne mke wa mwisho. Na ni kamsitu, mna kuku hajui anayewafuga. Kwa hiyo nyewe watu wa Iringa kama hamjui kwenda kutembelea ile eneo, basi njoo nikuelekeze. Na yule mtu alipohojiwa akasema mimi najua kufa kupo. Ametumia bilioni 1 kujenga ule mji, zaidi ya bilioni 1 kujenga ule mji. Alipoulizwa anasema sasa mimi naelewa kufa kupo, kumewekwa. Kwa hiyo ninatengeneza makao yangu mwenyewe. Natengeneza kaburi langu na wake zangu. Basi hao watoto wengine watajitambua wenyewe. Na ule mwili wake umekaushwa, ukitaka kwenda kumuona nenda, utamkuta na magotini. Mahitaji halisi totoro kabisa. Tuangalie pale Samueli wa kwanza, ukisoma 1 unaenda pale unakutana na mama mmoja anaitwa Hana. Asubuhi tumejifunza kwa habari ya kupiga kelele, lakini Hana alikuwa hapigi kelele, ila midomo ilikuwa inacheza. Maana yake nini? Moyo unapiga kelele kwa Bwana. Kuta mtu ametulia kabisa, macho mekundu, anamwaga machozi, kamasi zimetoka, yani hakuna wa kusema naye. Lakini wengine sasa siku hizi ni wastaarabu. Baba, katika jina la Yesu saidie baba yangu, wewe ni Mungu unaweza. Nipe yule kijana, nipe kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, mweza wa yote. Kiatu kiko chini kiko ko, ko. Kumbe kile kiatu wewe unawadisturb wenzako, unawatoa kwenye uwepo. Roho Mtakatifu hata kumtafuta Bwana mtoto, lakini akamwambia Bwana, kama utanipa huyu mtoto nitakurudishia pesa yako. Wewe umeirudisha kwa Bwana. Ikiwa mtu alimtoa mtu, wewe inakuwaje? Mungu, Yesu alitolewa na Mungu kwa wanadamu. Kasome habari za Ibrahimu, alimtoa Isaka kwa Yesu, kwa Mungu. Akamwambia Baba, ukinipa mtoto chukua mwenyewe. Hana akasema huyu Samueli ni wako, chukua. Conference moja pale Dodoma ya Double Double K wameanzisha utoaji. Mama mmoja amekuja ana mapacha, kila wakipiga gombo la utoaji yeye anajiuliza anatoa nini? Hana nguo, hana kiatu, hana simu, hana pesa, hana saa, hana wigi, anatoa nini? Akasema hapana, napeleka mtoto ndani ya kitunga. Akatumbukiza mtoto. Puf. Wewe unaweza? Wewe unaweza? Hebu muulize mwenzako, wewe unaweza? Ibrahimu Akaambiwa nenda kamtoe sadaka mwanao wa pekee. Sikiliza nikwambie, kama wewe ni baba na mama, hebu Vero nikuulize, mumeo ameambiwa akamtoe mtoto wako, halafu akwambie twende tukamchinje, ungekubali? Huwezi kukubali. Kwanza utaanza, huyu ni Mungu gani anayetaka damu ya mtu? Si pepo hii? Eh? Eh. Lakini kuna wamama wengine ndugu yangu wanakaba mpaka ndani ya 18. Pesa iko wapi? Anarudi maskini ya Mungu hajapewa na bosi wake, amechoka. Unajua unafika mahali unachoka, unamkuta mkeo amekaa pale, unafikiri ni bibi yako. Mama shikamoo, kumbe umechoka. Ukuta ametuna kwenye meza, ametwanga baibui, mke wangu ana yuko na madripu pale, nikamtwanga shikamoo. Anaingia yule binti, huyu tayari zime azima. Kwa hiyo mambo mengine lazima umwachie Bwana atengeneze. Lete sisi hatujala, watoto wenyewe ada hamna, madaftari mabuku sijui yameisha, vipeni hawana, hata mikoba kama hii imekwisha, lete tukanunue. Maskini ya Mungu ametoka hana kitu, hajala huyo, hajakoga. Yaani wale wagonga mawe si tunawafahamu eh? Mweupe akicheka tunajua kumbe binadamu yule. Kwani pembeni wasiwe kikwazo katika mambo yako. Sio kila siku wewe umewaambatana kama mkia. Hapana, sikiliza, mambo mengine ni siri. Umeshapata jambo tena, umepata muujiza, kila mtu anajua kama una mimba tayari. Unasema kwa watu, nakwambia mwenzenu tayari muujiza. Yaani Mungu ametenda, ninakula maembe na mapera kama sina akili nzuri. Nyamaza! Haleluya! Hey, jamani, unamwambia mpaka mwanga una mimba. Wewe una akili sawa sawa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi mpaka na watumwa wanakwenda. Walipofika mlimani akamwambia, nyie kaeni hapo. Sisi tunakwenda mlima ule, tunakwenda mlima ule ule mnaoona yeye, basi sisi tunakwenda pale. Vyakula wanakula. Wakaenda. Mungu ameniambia. Lakini ingekuwa ni leo mwanao hajarusha ngumi tu bado. Na kuna watu wanataka kupiga wazazi wao. Baba, nipe changu mapema. Chako uli kitafute. Kama rahisi si uende ukatafuta vyako. Isaka akalala madhabahuni, akalala pale, akafungwa kamba. Kalala. Isaka anafungwa, maskini ya Mungu hajui kinachoendelea. Akawekwa pale madhabahuni, akafungwa kamba. Moto ushawekwa chini kule. Ile ananyosha kisu. Akamwambia, akasikia sauti, Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu. Naam Bwana. Ninajua kama unanipenda. Angalia nyuma yako. Anageuka, anakuta kondoo mwenye pembe yuko kichakani badala ya Isaka. Wewe umeshawahi kumtolea Mungu kiasi hicho? Ujiulize mwenyewe, ujihoji mwenyewe. Tunapotangaza habari za tofali wanasema mpaka majirani wengi umo wanasema mchungaji wenu anatangaza mitofali mingi, utaiweza wewe? Iweza wewe? Wewe huku kwetu sisi hatuna misa. Mateso na matatizo, mwambie Bwana, yeye ndiye ambaye hawezi kushindwa na jambo lolote. Sana hujakosea, unashepiwa ili upate kwenda mbinguni. Ukifanya uzembe unabaki kwa sababu ya ndoa yako. Ukifanya uzembe unabaki kwa ajili ya mitoto yako ile.
Omba. Mchungaji anatangaza maombi madhabahuni, ameanza sasa. Hey, mwezi mzima mimi sili. Sitakuwa kingwendu. Sasa unafikiri mambo ya Mungu yanapatikana kirahisi? Nahitaji unyenyekevu mimi. Ndicho ninachokitamani. Nahitaji unyenyekevu. Sitaki ishara na miujiza zaidi ya kumtamani yeye. Yeye ndiye atakayetoa ishara na maajabu. Akinitumia sawa, lakini sio nifike tena nianze. Jina lako nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maombi hubomoa ngome zilizoshindikana. Lazima ujue tatizo lako na kulishughulikia. Usipojua hivyo, utakuwa unateseka kila siku. Kila wa leo uko kwenye kibano. Huyu shetani mbona hatoki? Kuja bado wewe unampalilia. Unamnywesha chai kwa kijiko. Kunywa shetani, eh? Sikunywa shetani. Hapana. Kuna vitu lazima uvikane mwenyewe, uvikatae kwamba hiki toka. Petro angeelewa kile kisu angekitupa pale alipokuwa naokoka, lakini kimletea madhara baadaye.